Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni sehemu sahihi kabisa unapata update za kimichezo toka duniani kote kwa masaa 24. Basi mambo yakiwa yanaendelea kuwa mazuri, ni kukumbushe tu unaweza dondosha hapo chini komenti yako kuambia unatupata ukiwa wapi ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Pia usisahau kusubscribe, kulike, ikikupendeza na kushare comment nyingi kabisa video zetu ambazo tumekuandalia. Basi mambo yakiwa mazuri kwelikweli, takriban kila kitu kikiwa kimekaa sawa, jambo la usajili likiwa linazidi pamba moto, Simba Sports Club ikionyesha nia za kuwasajili wachezaji kadhaa, halikadhalika Young African wakionyesha nia ya kuwasajili wachezaji kadhaa. Upande wa Young African wao wakivunja ukimya na kuanza kufanya mashambulizi, jina ambalo tayari limeshatajwa na Young African. Utajua kabisa moja kwa moja Young African wamezamiria. Fabrice Ngoma, mmoja mchezaji hatari kweli kweli ambaye vilabu vingi vinamuinda, lakini Young African wao wakiwa wamefanikiwa kumchukua mchezaji huyo. Mchezaji mashuhuri, mchezaji hatari, naweza nikasema mwenye kasi na spidi ya hali ya juu. Young African hakika hapa wamepata mtu sahihi. Nafasi hiyo ambayo inakuja kuzibwa, mchezaji huyo ambaye anakuja kuziba nafasi ya Feisal Salum Feitoto, basi Fabrice Ngoma ni moja chaguo la mwalimu. Mwalimu mpya ambaye amekuja wa Young African, yeye ndo amehitaji usajili huo ufanyike. So kwa namna pekee naweza nikasema kwenye namna ya usajili hapa Young African wamefanikiwa kwa 100% kwa kumleta Fabrice Ngoma, kijana mdogo kabisa.